I find it hard to make friends and also to network. So I'm hoping hichi kitabu kitanisaidia kufanya hivyo. Hello, mambo vipi? Karibu na karibu tena kwenye channel yangu, na kama leo ndio siku yako ya kwanza kuja hapa, karibu sana. Naitwa Jane na katika video hii ya leo ningependa kushare na nyie vitabu ambavyo nimevipata kutoka kwenye mauzo ya vitabu yanayoendelea pale Diamond Jubilee, na watu wanaitwa the Big Bad Wolf Books ambao wanatokea Malaysia. Wana options nyingi sana ya vitabu ambavyo wanavyo na hivi vitabu vinapunguzwa mpaka 80%. Kwa hiyo unaweza kupata vitabu mpaka kwa shilingi 1500, 10,000, 15,000. Kama tunavyojua vitabu ni bei ghali sana. Kwa kama ni msomaji mzuri unafahamu kwamba vitabu sometimes vinakuwa na gharama kubwa sana sana, lakini wao wana hiyo sale ambayo inaendelea pale, na nimepata a few books ambavyo nimetaka kuvisoma. So one thing ambacho nimekiona ni kwamba hawana vitabu vya waandishi wa Kiafrika. Sijaviona kwa wingi kusema ukweli, kwa sababu mwaka huu nilisema ninasoma vitabu vya Kiafrika lakini pia vya waandishi weusi zaidi. Hiyo ni gap ambayo nimeiona. It is understandable kwa sababu hii ni mara yao ya kwanza Afrika na wameanzia Tanzania, so maybe going forward inabidi wafikirie pia kuongeza waandishi wa Kiafrika, lakini pia kuongeza vitabu vya waandishi weusi, kwa sababu mara nyingi mtu unataka kusoma kitu kutoka kwa mtu ambaye unafanana naye, lakini kama sio hivyo tu kupata zile experiences za maeneo ambayo culture inafanana, yaani utamaduni unakuwa unafanana. Kwa hiyo unaweza kusema okay, nimesoma hichi kitu hata kwetu kinatokea vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanatakiwa wakifikirie kuendelea huko mbele. Sasa vitabu ambavyo ninavyo ni na vitabu kama saba ambavyo nimevipata huko. So kitabu cha kwanza kinaitwa She's Having Her Baby, kimeandikwa na Lauren Sams. Hichi kitabu nimekinunua kwa sababu ya title na kwa sababu ya cover. So cover yake it is so cute. So nimeinunua kwa sababu hiyo hapo, lakini I'm excited. Kinaonekana kina story nzuri na some of the reviews hapa zinasema it's a very funny book. So I'm looking forward to reading this one. Sijui story yoyote about it na sijasoma hii synopsis yake, but inaonekana ni very very interesting book, so I'm excited for this one. So hiki ndo cha kwanza kinaitwa She's Having a Baby. Hiki hapa cha Nora Roberts, of course ni Nora Roberts. So nimenunua kwa sababu ya jina la mwandishi and sina sababu nyingine zaidi ya hiyo hapo. Nimenunua kwa sababu ya jina la mwandishi Nora Roberts, ana vitabu vizuri, so nikasema I'm just gonna get this one kwa sababu ni Nora Roberts. So this one is the second book ambacho nimekichukua pale Diamond Jubilee. Hiki kinaitwa The Last Leaves Falling, kimeandikwa na Sarah Benwell. Inaonekana kama ni kitabu ambacho kiko cha huzuni huzuni fulani hivi, lakini pia nilikinunua kwa sababu ya hii cover ilivyokaa. Wanasema usijaji kitabu kwa cover yake, but I do that most of the times kwa sababu some covers are just so pretty pretty pretty. And then kitabu cha nne ni hiki hapa, kinaitwa Solo, kimeandikwa na Kwame Alexander. So hichi kitabu ni moja ya kitabu ambacho kimeni surprise kwa sababu nilikuwa ninajua ni cha novel, lakini surprisingly ni mashairi. Surprisingly ni mashairi. Yani I couldn't tell kama hichi kitabu kitakuwa ni mashairi. Kwanza ni kikubwa, nimezoea vitabu vingi vya mashairi vinakuwa ni vidogo sana, lakini hiki hapa ni kikubwa kiasi kwamba I couldn't tell kama kitakuwa ni mashairi. So ni kitabu cha mashairi. This one was a good surprise and I'm excited for this one, so I'm looking forward to reading this one. Yeah. Hiki hapa kinaitwa Landline. So hiki hapa nimekinunua kwa sababu nilikuwa na Esther rafiki yangu. Actually Esther ni mwandishi. Esther ni mwandishi na kitabu chake hiki hapa.
Kinaitwa Jinsi ya Kurudi Nyumbani. Ni kitabu kizuri cha mashairi pia. So ni kizuri, ni kizuri sana, kimeandikwa kwa Kiswahili. Ni kitabu cha mashairi. Let's see. So ni kitabu cha mashairi hiki hapa cha Esther Mgodo, ni rafiki yangu. So alini recommend this one kwa sababu alisema namjua mwandishi, kwa nikakinunua kwa sababu Esther alifanya recommendation. So sina uhakika kinahusu nini, but I'm excited to read this one. Kinaitwa Landline. Kitabu kingine ambacho ninacho ni hiki hapa. Kinaitwa Plus One. Hiki nimekinunua kwa sababu tu ya title The Plus One. Kama unavyojua kwenye sherehe sherehe hivi, harusi, sijui kwenye some events unakuwa na kadi, but then again unakuwa na mtu ambaye unaweza kumchukua because umelipia maybe for extra person. So nataka kujua the plus one amefanya nini and what happens. So this one nimekinunua for the title, lakini for the cover, the cover is so cute. So I bought it kwa sababu ya cover na kwa sababu ya title. And the last book that I got ni hiki hapa. Hichi kitabu kinaitwa Reclaiming Conversation, The Power of Talk in a Digital Age. Nimekinunua hichi kitabu kutokana na title yake. Kwa sababu kuna kitu ambacho nina struggle nacho ni kuanza kuongea na watu outside. Kwa mfano nimeenda kwenye event ama nimeenda like nafanya kazi somewhere, nikakutana na watu, naweza nikaenda, it's a work thing, nikafika pale, a work thing ikaisha, labda kuna lunch or something, nikala and then shoop, I just leave. So nimekinunua hiki so that ikanisaidia how to start conversations when I meet people. That's what I'm looking forward to. Nataka kujifunza what is there. I don't know, I hope it's a good book kwa sababu kwenye nje ya digital world it's so hard. Kwenye digital you just take your phone, una type whatever you're typing, nobody's seeing you. But when you get to meet people outside, you're like, okay, how do I start a conversation? And kwenye huu ulimwengu wa sasa hivi you need social capital. So kama unataka social capital, you need to network, you need to make friends, and so I need to do that. I find it hard to make friends and also to network. So I'm hoping hichi kitabu kitanisaidia kufanya hivyo. These are the books ambavyo nimezipata from there, kutoka kwenye hayo mauzo ya vitabu ya The Big Bad Wolf Books ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi pale Diamond Jubilee, yanaisha kesho. Kwa mfano leo wanafunga saa 6 usiku, nafikiri kesho pia watafunga saa 6 usiku. Kwa hiyo bado una muda wa kwenda. Kama nilivyosema, wana options nyingi za vitabu, lakini pia wana section ya watoto, sehemu ambako wana vitabu vya watoto, kuna games, kuna vitu kama hivyo. So if you have a kid, unaweza kwenda ukatafuta whatever you need for your kids. So that's it. Thank you so much for watching. I'll see you next time.